Ni tupo kwenye red carpet ya uzinduzi wa Extra Unibash mwaka 2020-21. Mbele yangu yuko Mwijaku DC wa Insta, mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena ya Clouds FM. E bana, safi. Tuje kwenye hili jambo la leo, XXL wamekuja na lao. Unalizungumziaje? Tunajua na nyinyi Leo Tena mnakuwa na mipango mingi sana.
Kwanza nawapongeze timu XXL, lakini pia nikwambie tu hii ndio sehemu pekee ya wasanii kukutana na vijana, wasanii kukutana na mashabiki wao, wasanii kuonyesha uwezo wao waliokuwa nao. Unajua katika maisha kupata generation inayokuwa kuondoka nayo ni jambo la msingi sana. Wasanii wakubwa kwa kama kina Joh Makini, kina Professor J, wale tayari walishaondoka na sisi. Kumbuka hivi vitu sisi tulikuwa tunavi participate wakati tupo university, tuko advance, tukakuwa nao. Kwa hiyo kwa sasa hivi sasa hawa wasanii ambao wamepata nafasi ya kwenda kuperform sasa, kwenda kufanya nao kazi, maana sasa wanakwenda kuondoka na generation ya sasa hivi iliyokuwa chuoni, first year, second year, ambao ni 2021, wao wana groom nao. Kwa hiyo ni opportunity kwa wasanii. Ukiacha tu XXL wanafanya kitu kizuri, lakini wanawafungulia milango wasanii kuanza kupata familia zao, kutengeneza familia zao, kwa sababu mimi leo unishawishi, mimi tayari nishakuwa nguli. Mimi namzungumzia Joh Makini, namzungumzia Professor J, namzungumzia Harmonize, kwa sababu wale nimekuwa nao wamenikuza. Sasa mimi unishawishi leo niwe kizazi let's say cha Jay Melody, inakuwa shida. Umeshanipata? Nitampenda mziki wa Jay Melody, nitapenda anavyofanya kazi zake, anavyo push vitu vyake nitavipenda, lakini lazima awe na kizazi chake. Yani nikilala nikiamka namwaza Jay Melody. Kwa hiyo Jay Melody hii ndio kizazi chake, yani huko anaenda kupata kizazi chake, anakwenda kugroom wasanii wake. Kwa hiyo mimi niwape shout out sana XXL wanachofanya na taasisi zingine, media nyingine, vipindi vingine, vige. Usifanye show to show. Yani ukifanya show target watu gani? Alafu msanii mimi mfano ningekuwa msanii na perform hii show nisingeomba hela. Kwa sababu nakwenda kutengeneza, naenda kugroom familia yangu. Utakuta no, ukishakuwa na fan base katika maisha, unajua watu wengi hawajajua katika maisha opportunity ndio ni muhimu.
Utakula wapi Mwijaku?
Nikipata opportunity maana napata connection, nikipata connection nimeondoka katika maisha. Fan base is everything. Yaani ukishakuwa na fan base is everything, utakula kiulaini. Sasa hivi unaweza kuhamisha kula lakini ukauna fan base, ukala ukaishi hapa. Lakini ukiwa na fan base unaishi, unakula tu. Mimi ningeweza kuperform bure kwa sababu naenda kukutana na new generation, naenda kuikuza. Kwa I'm so proud of them. Nimempenda sana mawazo yao kuja nayo. Shout out kwa brand manager Adamu Mchovu, japo nyimbo zake bado sizielewi, anajaribu kuimba kwenye Bongo Flava, kwenye hip hop sizielewi nyimbo zake, lakini kwenye hili nampongeza brand manager, lakini pia nimpongeze askofu alichokifanya kizuri, japo naye kuna muda mwingine anatuvuruga, lakini hicho alichokifanya ni kizuri. Lakini kubwa kabisa naomba nimpongeze Babu Tale, ameonyesha sasa hivi amekuwa, kwa sababu anajitokeza kwenye vitu kama hivi ambavyo anaona kabisa wasanii wanakwenda kupata platform, wasanii wanaenda kupata opportunity, amejitokeza. Na hii ndio maana halisi ya kiongozi wa serikali. Ukiwa kiongozi wa serikali lazima ufocus, na unapofocus lazima unatakiwa uwashike mkono watu. Unaweza ukafocus afu usiwashike watu mkono. Una focus hapa, anaweza akapata msanii, anaweza akapata connection, vijana wakamfuata, bana Babu Tale, mimi nafanya 1 2 3 4 5, akamsikiza, akampa mashauri, akamshauri, aidha akamuinua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. That's opportunity tunavyozungumzia. That's what connection tunazozungumzia. Ndio hicho unachokiona hapa. Hapa watu waliokuwepo hapa walioajiriwa huwezi kuamini. Kuna watu ambao kutegemea kama watakuwepo hapa. Ni mambo siku Rayvanny anatakiwa kuja. Kwa hiyo tayari unaona ni generation ambayo inatengeneza kizazi kingine. Yaani kizazi cha huku sio kizazi sisi tuliopita. Sisi tayari tuna mabifu yetu huku, tuna mpasuko wetu, lakini kizazi cha chini ni kizazi cha pekee.
Okay, sawa. Nilikuwa na mhoji Babu Tale akagusia akasema miongoni mwa watu ambao angetamani asiwaone kwenye game kwa sababu wamekuwa wanafanya game inakuwa na uchochezi ni akamtaja Mwijaku, Juma Lokole na Baba Levo. Sasa sijajua huo mtazamo wake wewe unauonaje?
Unajua yeye ni mtazamo wake, simlaumu, ni mtazamo wake mzuri kwa sababu ni ameingia kwenye siasa na groom, anakuwa. Kwa hiyo lazima aanze kuibua hoja, kwa sababu sasa hivi ukiwa kwenye wanasema upande mwingine lazima uwe na hoja, yani uje na hoja mpya. Kwa hiyo pengine ameona hizo ni engo za kuibua hoja, kupata mjadala, which is not bad. Lakini kwa upande wangu mimi, kwa research nilizozifanya, sijajua yeye kafanya research gani. Unajua kama hujafanya research you don't have right to speak. Labda ungemuuliza umefanya research gani, na katika research zako ulitumia aina gani ya collect data, ungemuuliza.
Isijekaa hajafanya research, hajaja na mpango wote wa collect data kujua mimi narudisha Bongo Flava, hana. Mimi nimefanya research na nime collect data, tentative answer nimezipata. Na katika kila kaya nimeingia katika kila nyumba moja, niliwapa majibu ya maswali ya yes or no. Katika kila kaya moja niliuliza mchango wa Mwijaku katika sekta ya mziki. Kila mtu anakuambia Mwijaku anachangia kukua kwa mziki. Mimi nilifanya research na data ninazo, na nafikiri wiki ijayo naenda nikaziweka wazi. Katika kila kaya moja nilienda kuwauliza maswali yes or no, open and close question. Mwijaku ana mchango, je, Mwijaku ana mchango katika kukua kwa Bongo Flava? Yes or no? Kila mtu anakuambia yes, Mwijaku ana mchango katika kukuza Bongo Flava. Mimi ndo nachangia kwa kiasi kubwa kufanya mziki. Hata yeye wasanii wake anawasaidia yeye. Mimi ndo nafanya wale wasanii wake wanyooke. Rayvanny kanyoka kwa sababu Mwijaku, Harmonize kanyoka kwa sababu Mwijaku, Alikiba kanyoka kwa sababu Mwijaku. Hao wote wamenyoka kutokana na Mwijaku. Mimi hata ukiwa nakufahamu nitakwambia hapa umekosea, hapa umepatia. Mbona mimi nakoseaga? Kwa binadamu kukosea lazima ukumbushwe. Kila binadamu, kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Mimi
Mwijaku, nimeona umetinga nguo za kijeshi hapa na jeshi jana ameongea, amevunja ukimya, kaongea mambo mengi sana. Mengine akaibua hadi hisia kwa watu tofauti tofauti. Wewe ni mtu wake wa karibu, ulikuwa unayafahamu haya kipindi cha nyuma kabla yeye hajayazungumza?
Kama utakuwa umenifuatilia mimi kwenye interview zangu, nilikuwa nayafahamu haya. Kuna siku niliwahi kuambia hivi, nyinyi mnajua kuwa kuna baadhi ya wasanii wapo kwenye lebo wanachukua 30% katika 100. Yaani katika 100% wanachukua 30%. Mimi wewe nakwambia leo, katika maisha unaweza kumsaidia mtu lakini usimnyonye. Chochote ulichomsaidia kile kitakuwa nothing kama ukimnyonya binadamu mwenzio. Harmonize alichokifanya jana ametapika nyongo. Leo kama Mungu atamchukua atakufa akiwa yuko huru. Unajua unaweza kufa na kinyongo, mtu amekufa sura imevimba, amepotea, amejisaidia, lakini kwa nyongo aliyotoa jana Harmonize anaweza akatangulia mbele. Hata kama Mungu akiamua kumchukua atakufa akiwa huru. Ametoa nyongo, ametapika nyongo, pale yuko huru. Mpende sawa, usimpende sawa, lakini maisha aliyopitia ni magumu sana. Imagine, na kuna mengi Harmonize hajaongea. Unajua kama kuna wasanii wanakuja hapa wanataka kufanya collab na Harmonize. Sho Madjozi kaja akafanya collab na Harmonize, kapigiwa simu Mwambino kampigia simu kamwambia nyimbo yako ukifanya na Harmonize ukiitoa hatutoipiga wala hutopata platform. Unajua hicho? Mtafute Sho Madjozi kafanya nyimbo na Harmonize, lakini akatishwa akaambiwa nyimbo haitapigwa, si Clouds haitapigwa, kadanganywa. Mimi nampigia simu Sho Madjozi naambia umedanganywa, nimeambiwa ameambiwa mabaya. Sasa wewe hapo unasema unakuza nani tasnia, alafu kaa kwenye mic unajua tunataka tukuze tasnia yetu. No, Harmonize amepitia mambo magumu sana. Kikubwa mimi ni kuombe kupitia Millard Ayo, kupitia kampuni yote nyingine ya media, tumuunge mkono Harmonize. Ameenda kuwatoa pingu wasanii wengi. Kwa hiyo tumeenda kuwafungua minyororo inshallah kupitia interview alosema Harmonize, hawa wote wanaenda kupata 50-50. Na nikuhakikishie mwaka huu wa upinduki wasanii wote wanaenda kupata 50% kwa 50. Lazima ubadilike. Vitu vikishaka wazi hivi, simu anapigiwa sasa hivi na watu wazito. Badilika. Anabadilika. Kikubwa tu support muziki, tuwasupport vijana, tuwasupport wa underground, lakini pia tumheshimu sana Harmonize. Alichokifanya amekwenda kugomboa ndoto za wasanii wengi. Mimi nitaendelea kumheshimu, niko hai na nguvu, nitaendelea kumheshimu sana kwa sababu alichokifanya ameenda kuwagomboa wasanii wa Tanzania.